Maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu Mswada wa Sheria ya Viwanja vya Ndege Tanzania mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99(5) ya Kanuni ya Kudumu ya Bunge toleo la Machi 2023, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu Mswada wa Sheria ya Viwanja vya Ndege Tanzania kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, mswada huu ulisomwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 28 Juni 2024 katika kikao cha 56 cha mkutano wa 15. Baada ya hatua hiyo na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 97(1) ikisomwa pamoja na kanuni ya 136(14 ya kanuni za kudumu ya Bunge, ulitumia mamlaka yako kuuleta mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ili kamati iujadili na kuufanyia uchambuzi. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa miswada ya sheria ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa mujibu wa kifungu cha 7(1)(b) cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge. Katika kutekeleza jukumu hilo, kama ilivyo desturi, kamati ilianza uchambuzi wake kwa kupokea na kujadili maelekezo ya serikali kuhusu maudhui ya mswada ambayo yaliwasilishwa na Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa Mbunge siku ya Jumanne ya tarehe 13 Agosti 2023. Mheshimiwa Spika, baada ya hatua hiyo, kwa mujibu wa kanuni ya 97(2), kamati ilipanga kufanya mkutano wa kupokea maoni ya wadau public hearing siku ya Jumatano tarehe 14 Agosti 2024 ambapo kamati ilipokea na kujadili maoni ya wadau yaliyowasilishwa. Maoni yaliyowasilishwa na kujadiliwa na kamati yaliandaliwa na Chama cha Wadau wa Usafiri wa Anga Tanzania, Tanzania Aviation Operator Association. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati kabisa wadau waliowasilisha maoni yao ambayo kwa kiasi kikubwa yameongezea mswada ya uchambuzi wa kamati kuhusu maudhui ya mswada huu. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa sheria ya viwanja vya ndege Tanzania ya mwaka 2024 na unalenga kuweka mfumo wa kisheria wa usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa viwanja vya ndege vya serikali. Aidha, mswada unakusudia kutatua changamoto mbalimbali za usimamizi, uendelezaji na uendeshaji wa viwanja vya ndege ambazo mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania imekuwa ikikumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yake, kama ilivyokuwa katika uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA chini ya kampuni ya Kadiko. Mheshimiwa Spika, moja kati ya mambo ambayo kamati imebaini ni kwamba pamoja na kuanzishwa kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania kupitia tangazo la serikali namba 404 la mwaka 1999, mamlaka iliyopo sasa imekuwa ikitekeleza majukumu yake kama wakala chini ya sheria ya wakala wa serikali sura ya 245 na kusimamiwa na bodi ya ushauri ambayo ina mamlaka finyu. Aidha, baadhi ya viwanja vya ndege vya serikali viliendelea kusimamiwa na kuendeshwa na taasisi nyingine za serikali, hali ambayo ilisababisha kutokuwepo kwa mfanano katika usimamizi na uendeshaji wa jumla wa viwanja vya ndege vinavyomilikiwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, sheria inayopendekezwa kutungwa na mswada huu inapendekeza kuipatia mamlaka ya viwanja vya ndege TIA mamlaka kamili ya kisheria ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi chini ya bodi ya utendaji ambayo mwenyekiti wake atateuliwa na Rais. Mheshimiwa Spika, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ilifanya uchambuzi wa kina wa ibara mbalimbali za mswada. Katika uchambuzi huo, kamati ilibaini mswada mbalimbali ambayo ilijadiliwa kwa kina ili kuboresha maudhui yake. Moja kati ya eneo lililojadiliwa na kamati ni kupendekeza maboresho. Ni jina refu la mswada ambapo kamati ilishauri serikali kuongeza neno uanzishaji ili jina hilo lisomeke kama ifuatavyo: Sheria ya kuweka masharti madhubuti ya uanzishaji, uendelezaji, usimamizi, uendeshaji na utunzaji wa viwanja vya ndege, kuanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuainisha majukumu ya mamlaka yake na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako kwamba kwa sehemu kubwa ya maoni na ushauri wa kamati kwa serikali umezingatiwa katika kuboresha maudhui ya mswada huu. Hata hivyo, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za bunge sawa, nitazungumzia kwa msisitizo baadhi ya sehemu na ibara za mswada ambazo kamati zilifanyia uchambuzi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada inaweka masharti ya utangulizi na inajumuisha jina la sheria, tarehe ya kuanza kutumika, mipaka ya matumizi pamoja na kutoa tafsiri ya maneno mbalimbali yaliyotumika katika mswada. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya tatu ambayo inatoa tafsiri ya maneno mbalimbali, kamati ilifanya tathmini ya kamati ya maneno kitendo cha uvamizi kinyume cha sheria na kubaini kwamba tafsiri iliyopo ilikuwa haitoshelezi kwa kutobainisha uwezo wa kitendo hicho kujumuisha kupanga au kushiriki kama ambavyo mswada unavyosomeka. Hivyo basi, kamati ilishauri serikali kuboresha tafsiri hiyo kwa kujumuisha maneno hayo ili kuongeza wigo wa kosa la uvamizi kinyume cha sheria katika maeneo yasiyoruhusiwa. Sehemu ya tatu ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara ya 21 inaipa mamlaka wajibu wa kuhakikisha kuna kuwepo na usalama katika viwanja vya ndege ikiwemo upatikanaji wa huduma za zimamoto na uokoaji, udhibiti wa wanyama na ndege. Katika uchambuzi wake, kamati ilitathmini hali halisi ya utaratibu wa huduma za zimamoto na uokoaji ili kuona iwapo masharti yaliyomo katika mswada yataongeza ufanisi na upatikanaji wa huduma hizo. Mheshimiwa Spika, bila kuathiri masharti ya sheria nyingine za nchi, kamati ina mashaka iwapo kwa masharti yaliyopo katika mswada kwa namna ibara ya 21 ilivyoandikwa, kuna uwezekano wa mamlaka ya viwanja vya ndege kutokuwa na mamlaka kamili ya kiusimamizi na kiuratibu, hasa kwa kuzingatia upekee wa huduma ya zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege ambavyo inahitaji ujuzi wa ziada kwa kuzingatia mifumo na viwango vya kimataifa. Aidha, kwa kuliweka jambo hilo chini ya uratibu wa taasisi moja kutaongeza uwajibikaji endapo kutatokea janga litakalohitaji huduma ya zimamoto na uokoaji katika viwanja vya ndege vya serikali. Sehemu ya nne ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inahusu masharti ya fedha. Ibara ya 32 ya mswada inaainisha vyanzo vya fedha za mamlaka, ambapo kamati imebaini kwamba katika vyanzo vya fedha vilivyoorodheshwa, mswada haujaweka bayana iwapo tozo ya huduma kwa abiria, passenger service charge, ni moja ya vyanzo vya fedha za mamlaka. Mheshimiwa Spika, katika utafiti wa tathmini iliyofanywa, kamati imebaini kwamba mwaka 1962 serikali ilitunga sheria ya Airport Service Charge Act sura ya 365 kwa ajili ya ukusanyaji wa tozo ya huduma ya abiria katika viwanja vya ndege. Sheria hiyo kupitia kifungu cha 3(1) ilianzisha tozo ya huduma kwa abiria ambavyo hutozwa kila abiria anayetumia kiwanja cha ndege kwa ajili ya kuanza safari. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mawakala wa ukusanyaji wa tozo hiyo ni mashirika ya ndege na mawakala wa usafiri wa ndege ambao huikusanya na kuiwasilisha kwa Kamishna Jenerali Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Sheria hii inasimamiwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini pia kwamba katika vipindi tofauti wizara iliyokuwa na dhamana ya masuala ya uchukuzi iliwasilisha mapendekezo ya kupatiwa tozo ya huduma kwa abiria ili kuweza kumudu gharama za uendeshaji na ukarabati wa miundombinu katika viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kupitia katika bunge lako la bajeti kwa mwaka wa fedha 2005/2006, aliyekuwa waziri mwenye dhamana wa fedha alielekeza kuwa makusanyo yote yatokanayo na tozo ya huduma kwa abiria yaelekezwe TIAA. Kufuatia maelekezo hayo, Wizara ya Fedha ilikuwa ikiipatia TIAA fedha zitokanazo na tozo ya huduma abiria kwa mfumo wa retention. Hata hivyo, mnamo mwaka 2017 serikali ilifuta utaratibu wa retention Kwa taasisi za umma kupitia sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015 kifungu namba 58 Act. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kutorejeshwa kwa fedha za makusanyo yanayotokana na tozo ya huduma kwa abiria Passenger Service Charge, ambacho ni chanzo kikubwa cha mapato katika viwanja vya ndege nchini, kunapelekea ufinyu wa mapato ya taasisi na hivyo kusababisha TIA kushindwa kusimika au kukarabati na kuboresha miundombinu, mifumo, mitambo na vifaa katika viwanja vya ndege, hali inayopelekea huduma duni kwa abiria wanaotumia viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, katika majadiliano ya chanzo hicho cha mapato wakati wa uchambuzi wa mswada, kamati ilishauri serikali kufanya marekebisho ya msingi katika sheria nyingine za nchi ili kuiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuwa na uhuru kamili wa kukusanya na kutumia tozo ya huduma kwa abiria Passenger Service Charge kwa kuzingatia miongozo thabiti na matumizi bora ya fedha za umma na ili kuboresha utendaji wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini. Ushauri utolewa kwa kuzingatia ukweli kwamba kamati hairidhishwi na masuala yafuatayo. Moja, hali duni ya miundombinu ya jengo la kwanza la abiria katika kiwanja chetu cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere na majengo ya abiria katika viwanja vya ndege vya Mwanza, Dodoma, Mtwara, Mafia, Lindi na Nachingwea ambavyo ni chakavu na hupelekea abiria kutoridhishwa na huduma wanapopita katika majengo hayo. Mbili, TIA kushindwa kusimika mifumo na mitambo ya kisasa ya TEHAMA katika viwanja vya ndege. Mifumo hii inaposimikwa hurahisisha uchakataji wa abiria na mizigo pamoja na kupunguza muda wa gharama za kumhudumia abiria. Tatu, TIA kushindwa kuendana na uboreshaji wa masuala ya kiusalama hasa kwenye utekelezaji wa viwango vinavyotolewa na ICAO juu ya masuala hayo. Kwa mfano, TIA inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa mitambo ya kuzima moto ambapo kwa sasa ilitakiwa kuwa na jumla ya mitambo 65 katika viwanja vya ndege vinavyofanya kazi, lakini kiuhalisia TIA ina mitambo 28 tu. Mheshimiwa Spika, serikali ilitoa maelekezo kwamba imepokea na kuzingatia maoni ya kamati. Aidha, serikali ilitaarifu kamati kwamba mchakato wa majadiliano kuhusu mapendekezo hayo unaendelea ndani ya serikali na kwamba itahakikisha suala hilo linakamilika mapema iwezekanavyo. Sehemu ya tano ya mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inahusu makosa ya adhabu. Mathalani, ibara ya 40 inazungumzia makosa ya adhabu udanganyifu. Kama imebaini kwamba ibara hiyo haikuweka ukomo, kamati imebaini kwamba ibara hiyo haikuweka ukomo wa chini wa adhabu ya kifungo. Kwa kutoweka ukomo wa chini wa adhabu ya kifungo, masharti ya ibara hiyo yanaweza kutumika vibaya na kutoa adhabu ambayo haiendani na kosa, mfano kifungo cha siku moja. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano ya kina na serikali, kamati ilishauri kwamba ibara hiyo ifanyiwe marekebisho ya msingi ili kuondoa uwezekano wa sheria inayopendekezwa kuweka mwanya wa matumizi mabaya katika hatua ya adhabu ya kosa hilo. Sehemu ya tatu, maoni ya ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuwasilisha mswada wa viwanja vya ndege Tanzania kwa mwaka wa 2024 ambao una madhumuni ya kuanzisha, kuendeleza, kusimamia, kuendesha na kutunza viwanja vya ndege nchini. Sheria inayopendekezwa pia itaanzisha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kuianisha majukumu ya mamlaka hiyo. Mheshimiwa Spika, sheria inayopendekezwa iwapo inasimamia vizuri itawezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kuongeza ufanisi wake na hatimaye kuongeza ubora wa huduma zitolewazo katika viwanja vya ndege vya serikali. Kwa muktadha huo na kwa kuzingatia ukweli kwamba viwanja vya ndege ni lango la kiuchumi, kiutalii na kimaendeleo, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba viwanja vya ndege vya serikali nchini vinakidhi vigezo vya ICAO katika ubora wa miundombinu, huduma za msingi. Maoni na ushauri mahususi. Mheshimiwa, vyanzo vya mapato vya mamlaka. Mheshimiwa Spika, katika mkutano wa Bunge uliopita wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2024/2025, kamati iliishauri serikali ipasavyo kuhusu umuhimu wa kubakiza fedha zitokanazo na tozo ya huduma kwa abiria, retention of passenger service charge, kwa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA.
Kamati ilishauri serikali kuwasilisha marekebisho ya sheria yatakayoweka utaratibu wa kubakiza kwa TIA fedha zitokanazo na tozo hiyo ili kuipunguzia taasisi hiyo utegemezi wake kwa serikali kuu na kuiwezesha kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege nchini. Aidha, kamati ya bajeti ilitaka serikali kuwasilisha fedha zote zinazokusanywa na zitakazokusanywa katika mwaka wa fedha wa 2024/25 kutoka kwenye chanzo hiki kwa mamlaka ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uchambuzi wa kamati katika mswada ambao umebaini kwamba sheria inayopendekezwa kutungwa sasa haina masharti mahususi ambayo yataiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege TIA kukusanya na kubakiza tozo ya huduma ya abiria passenger service charge, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo. Moja, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Fedha na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa pamoja zifanye upembuzi yakinifu kuhusu utaratibu bora wa kukusanya, kubakiza na kutumia tozo ya huduma kwa abiria kwa 100% kwa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Mbili, kuweka masharti ya kisheria ambayo sasa yataiwezesha mamlaka ya viwanja vya ndege kutumia mapato yatokanayo na tozo hiyo kwa uhuru na ufanisi zaidi. Usalama wa abiria na watumiaji wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, kamati inatambua na kuthamini jitihada za serikali katika kusimamia usalama wa abiria na watumiaji wa viwanja vya ndege nchini. Pamoja na hayo, kamati ina maoni kwamba uratibu wa masuala ya usalama hususan katika kukabiliana na hatari zitokanazo na majanga ya moto katika viwanja vyetu unapaswa kuweka utaratibu maalum ambao utaiwezesha mamlaka kutoa huduma hivyo kwa ufanisi zaidi. Kwa muktadha huo, kamati inaishauri serikali kufanya yafuatayo. Moja, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mamlaka nyingine yoyote husika kufanya upembuzi wa kina ili kubaini namna bora za kisheria ambazo zitawezesha mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania kuwa na kikosi cha kukabiliana na moto na uokoaji, Airport Firefighting Brigade and Rescue Service, ili kuongeza weledi utakaokidhi viwango vya kimataifa. Na mbili, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania kuandaa mapendekezo ya kuanzisha kikosi cha kukabiliana na moto na uokoaji, Airport Firefighting Brigade and Rescue Service, namna ambavyo kitajumuisha katika muundo wa mamlaka kwa namna ambavyo itawezesha kuongeza ufanisi. Sehemu ya nne ni hitimisho. Mheshimiwa Spika, nawashukuru kwa dhati wajumbe wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ambao katika utekelezaji wa majukumu ya kikatiba walichambua, kujadili na kutoa maoni mbalimbali kwa lengo la kuboresha maudhui ya mswada huu. Kwa kutambua mchango wao, naomba majina yao yaingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa Mbunge akisaidiwa na Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile Mbunge kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati kwa uchambuzi wa mswada. Vile vile ni washukuru watendaji wa Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege chini ya uongozi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Godias Kahyarara kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha uchambuzi wa mswada. Aidha, ni washukuru watendaji wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Hamza Saidi Johari Mbunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kwamba Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameteuliwa hivi karibuni na kwa kuzingatia kwamba yeye ni mdau wa muda mrefu kwenye sekta ya anga nchini inayosimamiwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, nitumie fursa hii kwa niaba ya wajumbe wa kamati kumpongeza na kumpongeza kwa kuaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi hiyo muhimu. Tunamtakia heri katika utekelezaji wa majukumu yake mapya. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihabi NDC kwa kuratibu shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Msimamo wa kamati kuhusu hoja. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu Inalishauri bunge lako tukufu kujadili, kukubali na kuupitisha mswada pamoja na jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.